Kamba nusu kilo wamesafishwa kama hivi. Kuna kipande cha ndimu, kitunguu thomu kizima, na kuna manjano, na kuna masala ya Kashmir na chumvi. Kwanza nachukua chumvi naweka kwa kamba, nachukua na ndimu mbili, unachanganya, unaweka kwa muda wa dakika 15. Kitunguu thomu unafanya pesti yake. Pesti ya kitunguu thomu iko tayari, na kamba unawaosha, uko tayari. Manjano kijiko 1.5 cha chai, na masala Kashmir ile kiasi wewe wapenda. Mimi natumia zaidi shauri ya kuwa hayana ukali. Na chumvi kiasi ya kijiko cha chai. Unachanganya vizuri mchanganyiko wote kwa pamoja. Mchanganyiko wako uko tayari, unakuwa mzito kama hivyo. Unaanza kuweka nusu yake hii. Nusu yake. Na nyingine unaweka kwa kando, baadaye tutatumia tena. Kisha unachanganya. Unafinika kwa muda wa dakika 15 nyingine. Baada ya dakika 5 unawageuza. Ile masala ilobaki unazima jiko. Masala iko tayari. Unawatoa prawns ndani ya bakuli. I hope mmependa hiyo recipe. Please msisahau kulike, kushare na kusubscribe.